Nilipoteza wokovu wangu mara mia. Kila kosa nililofanya lilionekana kama mwisho wa uvumilivu wa Mungu kwangu. Kila niliporudi nyuma kiroho, nilihisi huo ulikuwa ushahidi kwamba Mungu alikuwa amemalizana nami. Nilikuwa nalala kitandani usiku nikijiuliza kama hatimaye nilikuwa nimevuka mstari, kama neema ya Mungu ilikuwa imenimalizikia safari hii. Kisha nikaanza kulisoma neno la Mungu kwa makini. Waebrania sura ya 10 mstari wa 14 unasema,
Kwa maana kwa dhabihu moja amewakamilisha milele hao wanaotakaswa.
Amewakamilisha milele, si mpaka atakapofanya kosa lingine, si mpaka utakaposhindwa tena, bali milele. Neno la Kigiriki lililotumika hapo ni teteleiōken, ambalo liko katika wakati unaonyesha tendo lililokamilika mara moja na kuendelea kuwa na matokeo yake daima. Dhabihu ya Yesu haikuwa malipo ya awali, ilikuwa malipo kamili. Kama ungeweza kupoteza wokovu wako, ingemaanisha kwamba uliupata kwa kufanyia kazi tangu mwanzo, lakini sivyo. Wokovu si mshahara wa tabia njema, ni zawadi iliyonunuliwa na kulipiwa kikamilifu kwa damu ya Kristo. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 4 unasema kwamba ukijaribu kudumisha wokovu wako kwa kutegemea matendo yako mema, umeanguka kutoka kwenye neema. Kwa nini? Kwa sababu sheria inadai ukamilifu. Yakobo sura ya 2 mstari wa 10 unasema kwamba ukivunja sheria katika jambo moja tu, unakuwa na hatia ya kuivunja yote. Hakuna mtu anayeweza kufikia kiwango hicho.
Si mimi, si wewe.
Ndiyo maana Yesu alipaswa kufanya kila kitu kwa ajili yetu. Hatuwezi kushindwa kwa sababu Yesu hawezi kushindwa. Kwa hiyo acha kupima hali yako ya kiroho kila baada ya dakika chache. Acha kupima wokovu wako kwa kuangalia jinsi ulivyofanya leo. Liamini neno la Mungu kuliko hisia zako. Utakapoanguka, na utaanguka wakati mwingine, kumbuka kwamba wokovu wako haujawahi kuwa mikononi mwako ili upoteze. Uko mikononi mwake na hataachilia kamwe. Yesu hakusema imewekwa kama amana, alisema imekwisha. Ndiyo sababu tuliunda kundi la wanafunzi ndani ya programu yetu ili uweze kuja kuniuliza maswali yoyote unayopambana nayo.
Nami nikuelekeze tena kwenye maandiko. Andika mentorship, nami nitakutumia kiungo cha kujiunga.